Kwani haya maneno niliyokuwa nayasikia hapa yanatoka kinywani mwako kweli? Niambie kwamba sijasikia vizuri.
Hapana, hujasikia vibaya.
Jeff, toka nyumbani kwangu kabla hatujafikia pabaya.
Najua huwezi kunielewa. Wacha nikupe muda wa kutafakari. Kisha tutaongea wakati ujao.
Uongee na nani? Eh? Niongee na wewe kuhusu nini? Jeff, toka nje. Toka nimekwambia.
Mbona umechelewa sana?
Kaka, nilikuwa na mambo mengi kidogo, lakini nimejitahidi kuwahi, ila kuna sehemu moja hapo panaitwa mwisho wa bajaji walikuwa wamenikorofisha kidogo, na ndio maana nikawa nimeuliza nikapata njia ya kuja moja kwa moja. Hebu nipe habari brother.
Nimepita hapa kwa jambo moja tu. Ni kuhusu swala la Jeff na mpenzi wake Rose.
Ndio.
Nimefanikiwa kupata zile document ambazo walisaini kati ya Rose na Jeff.
Umefanikiwa?
Yes.
Hivyo umezipataje?
Ehe, niwasaidie nini?
Vipi bosi wako tumemkuta?
Bosi wangu ametoka kidogo, lakini jioni atakuwa amesharudi.
Okay, sawa. Bwana, sisi ni madalali. Tumekuja kwa niaba ya kuitazama hii nyumba.
Madalali?
Yeah.
Kwa taarifa zenu sina.
Hapana, sio kama huna taarifa zetu, ila bosi wako atakuwa amesahau kukwambia. Maana tulishaongea naye na kama tuambia kwamba tuje tukaangalia. Kwa hiyo tunaomba turuhusu tuingie ndani na wala hatutokawia.
Bizo. Bizo. We Bizo.
Nakuja bwana. Mbona hivyo tantalila kibao, mizozo mingi sisteri. Nielekeze.
Mimi natoka, kuna sehemu naenda. Naomba nikirudi nikukute hapa usitoke. Hizo habari za kwenda kwa masela wenzio huko mimi sizitaki hata kuzisikia. Sijui tunaelewana?
Ah? Yaani sister unachukulia poa yani. Yaani unachukulia baridi. Kwamba yani wanangu 45 wamekuja afu mimi niwapaki nje hapo afu ile fresh.
Ndio nishakwambia. Natoka. Nikirudi nikukute hapa.
Au sio? Baridi haipingwi.
Sasa wako utoke humu ndani.
Yaani sasa hivi nyie ndio mnajiona makontao humu ndani yani. Eh? Yaani mazingira ndio nyie. Oya, mibo ni iya afu unipangie vitu kama hivyo. Chukuliaje mimi chukulia poa.
Samahani kwa usumbufu.
Wewe ongea tu, mimi nakusikia.
Tuongee ndani kidogo.
Maongezi ya ndani. Karibu.
Kwanza kabla ya yote, unajua bosi wako anafanya biashara gani?
Na maisha nini kusema hivyo? Mimi sifahamu chochote.
Bosi wako ni drug dealer.
Drug dealer?
Na amekuwa akifanya hivyo kwa muda mrefu sana. Sasa unatakiwa ufanye jambo moja ili uweze kuwa salama.
Ni jambo gani hilo?
Vizuri sana. Ni kitu gani ambacho bosi wako huwa anakipenda na kukitunza mara kwa mara?
Hapana, sifahamu. Kwa sababu mimi mara kwa mara huwa nipo busy sana na kazi zangu za hapa nyumbani. Siwezi kukaa kwanza kumfuatilia mtu. Kwa hiyo ukiniuliza swali lolote, nitashindwa nikueleze nini bro.
Sawa, ila kuna kitu kingine.
Ni kitu gani? Sawa, nimekuelewa. Nikifanikisha hilo jambo, nitakucheki ili tufanye biashara.
Zingatia kuhusu hilo.
Hamna shida.
Na hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Wakilonzi.
Naam bosi.
Kuna mtu yote alikuja kuniuliza siku mbili tatu? Si nimekuuliza?
Hapana bosi, hamna mtu aliyekuja. Maana mimi muda wote nilikuwepo hapa nafanya kazi zangu. Sijamwona mtu yote aingia hapa.
Kuna vitu vyangu ndani havipo. Kwa ndio maana nimekuuliza kuna mtu yote aliyeingia ndani kwangu?
Hamna alioingia, ila mimi nadhani ungetulia ukatafuta kwa makini, ungeviona hivyo vitu.
Basi sawa. Ukimaliza majukumu yako usisahau kuchoma takataka.
Sawa, hamna shida. Nipo hapa.
Okay, sawa kaka. Kwa hiyo ikawaje?
Alinipigia simu, nikaenda kukutana naye.
Ndio.
Akanipatia zile document.
Kwa hiyo tunafanyaje kuhusu hizo dokumenti?
Kwanza kabisa tunatakiwa tupate kujua Jeff yuko wapi, na tukishajua kuhusu hilo tutakiwa tupambane tuweze kupata hela zetu, kisha mambo mengine yatafuata.
Sawa kaka.
All for me, for you my love. Oh, for you my love. Mpenzi wangu, walia nini? Japo niko nawe muda wote, nataka ujue.
Karibu. Vipi hapa?
Tania nimemkuta.
Hi? Wewe bichi boy unarusha nini? Yaani one time moja unakuja maskani afu kusalimia usalimie, afu unakuja unamuulizia Tania. Wewe unachukulia poa yani. Yaani unaona unaniweza yani. Eh? Wewe unachukuliaje? Wewe unaona unaniweza au vipi? Oya babu, nitakuzingua. Heshima na sheria zifate mkondo wake. Unapima mzani au sio?
Sio kama napima. Mimi nimekuja kumuulizia Tania.
Afu wewe mwanasta wewe unatafuta shari wewe. Au umekuja kunichwela tu hapa?
Samahani kama nimekosea shemeji.
Hi? Shemeji? Mimi shemeji yako? Wapi na wapi? Oya, mimi sina ushemeji na watu kama nyie.
Hebu kwanza jichenge. Jichenge babu, usichukulie poa nini? Nitakupiga mjiwe afu usinichukulie poa, kanichukulia baridi. Yaani ukaniona unaniweza. Jichenge basi mjomba, vipi? Nitakupiga mjiwe. Oh, usinichukulie poa, kanichukulia baridi ukaona unaniweza. 145 45 chewa pasopa. Namba chafu. Hatuchekeshi.
Nimezama katikati ya mapenzi, sina mbele sina nyuma, yani kwake nimejifia.
Ishakuwa tabu sasa. Kuwa na mashemeji wa machizi.
Baby, tu es la lumière qui éclaire mes soirs.
Ah! Sasa atakuja kunitoa roho mimi huyu.
Laisse-moi te dire de toi, je n'arrive plus.
Maana muonekano wake jinsi ulivyo. Hii itakuwa ni hatari.
Oh mahaba yamenishika sana mimi.
Lakini maji nishaamua kuyavulia nguo.
Oh mahaba yameniua sana mimi.
Wacha niyaoge.
Oh mahaba yamenishika sana mimi. Oh mapenzi yananiua sana. I love you, nakupenda, je t'aime.
Baby.
Kwake nishazama, yekazama kwangu, maadui musubiri, mukichoka
Naam.
Kwani uko kwenu hamna pa kulala mpaka unakuja kuniletea ushuru nyumbani kwangu?
Na?
Hebu kwanza inuka twende ndani.